Watu wanamdisi Harmonize kama sasa hivi amechange hivi game yake, anaimba sana Kiingereza. Wanasema kwamba watu kutoka kwao Chitoholi huko wanakuwa kama hamuelewi hivi kwa sababu amebadilika. Watu walimkubali vile ambavyo alikuwa akiimba Kiswahili kama hivyo, lakini sasa hivi amechange upepo na wanazungumza kwamba, na ndio maana hata viewers huko YouTube haziendi sawa, kwa sababu washikaji zake ambao waliwazoesha mziki wa Kiswahili nini kutoka Mtwara, kutoka wapi, hawaelewi design kama hivyo.
Ah, mimi naomba wamuelewe tu, naomba wamuelewe kwa sababu muziki wa Harmonize unaofanya sasa hivi, Harmonize sio ule ule kusema labda akawa anaimba Mtwara au akawa anaimba WCB au anaimba Tanzania pekee. Harmonize anaimba kutokana na Afrika imsikilize. Harmonize anaimba kutokana na dunia nzima imsikilize. Dunia nzima wanatumia lugha gani? Wanatumia Kiingereza. Ushaelewa? Kwa maana inabidi aimbe sometimes Kiingereza ili wapate kumuelewa. Hawezi kuimba Kimakonde peke yake, watamuelewa Makonde wenzake, au Wazaramo hawatamuelewa, Wasambaa hawatamuelewa, au wakaenda nje ya Afrika au bara la Afrika peke yake hawatamuelewa. Inabidi waimbe Kiingereza ili apate kumuelewa vizuri Harmonize. Kwa hiyo mimi sioni tatizo kwake. Mimi nampongeza zaidi, aendelee kuimba nyimbo nzuri zaidi. Yeah.
Unahisi kwa staili hiyo kibongo bongo atatusua?
Ah, Mungu atamsaidia, atatusua pia. Atamsaidia Mungu kwa jitihada zake mwenyewe binafsi. Atamsaidia, atafanya vizuri, atakuwa msanii mkubwa tu baadaye. Yeah.
Wapo ambao wanampa namba moja kama ambavyo umempa wewe Harmonize. Unahisi anastahili kupewa hiyo heshima tofauti na Platnumz, mtu ambaye amemlea Konde Boy?
Ah, nafaa, kwani sifai? Anafaa kwa sababu mtu hadi kupewa namba moja unaangalia muziki anaofanya, anatoa ni ngoma gani? Kwa mfano nikisema kwa Diamond ndo Tanzania ilikuwa namba moja. Mwisho wa mwaka huu, mwaka 2021, ametoa nyimbo inaitwa nini? Inaitwa sijui inaitwa mti gani, sio mchongoma. Kabla ya nyimbo, siku moja kabla ya nyimbo kutoka, aliposti akasema nitaachia ngoma mpya ambayo itakuwa hit. Watu kaisubiria tuisikie hii hit inakuwaje, ni ngoma gani? Ah, lakini tumekuja cha ajabu tumekuona ngoma ya ajabu kabisa. Yaani sio hiyo ni inachezwaje? Ya. Hiyo unachezaje? Yaani hatukutegemea kwa kuona ngoma kama ile angeitoa. Hatukutegemea kwa sababu tushazoea Diamond kila mwisho wa mwaka anaachia ngoma kali zaidi. Lakini kwa mwaka huu 21, sijaona hasa kwa nini Harmonize sio namba moja. Sababu Harmonize kadri siku za kwenda zinazozidi kuendelea azidi kuachia ngoma kali zaidi.
Unasema Harmonize anaachia ngoma kali, design kiasi kama hiyo, lakini kwenye mitandao ya kijamii Harmonize inaonekana bado sana, japokuwa mashabiki mnasema kama Harmonize anaachia ngoma kali, muziki wake unakuwa, sijui anaenda worldwide, lakini ukiangalia kwenye platform tofauti tofauti, YouTube, kwenye stream mbalimbali, Harmonize anaonekana bado mtoto mdogo sana kwa Diamond, lakini pia hata kwa Rayvanny bado hajamfikia. Ukubwa wa Harmonize uko wapi hapo ambao mnasema kwamba anakuwa?
Harmonize kusema masuala ya mtandaoni, kwa sababu mtandao usilinganishe na masuala ya mashabiki. Unajua kuna mashabiki wote, sio kila shabiki anakuwa yuko mtandaoni. Ushaelewa? Mashabiki kama mimi sipo mtandaoni. Lakini nategemea baadaye niweze kuwa na mtandaoni. Sasa ukisema ni mfollow, nitashindwa jinsi gani nimfollow au nimfuatilie zaidi kimtandao. So mimi kuna wengine pia, ushaona, kama ulivyosema kuna mashabiki zake wa Mtwara wa Makonde wenzie, utakuta so wote wanaingia mitandaoni, ushaelewa eh? Hivyo kama hivyo sasa unaposema kama nani Rayvanny, ujue Rayvanny sawa msanii mzuri, lakini hajamfikia Harmonize alipofikia yeye sasa hivi Harmonize. Kwa maana hataki muziki Harmonize alianza kutoka, Rayvanny akafuatia, ushaona eh? Pale WCB tulishuhudia hivyo. Lakini Harmonize akaamua afanye muziki kwani binafsi yake yeye mwenyewe, lakini Rayvanny hajamuona kufanya kama hivyo. Kwa hiyo hatuwezi kujua kama Rayvanny akifanya hivyo atafikia Harmonize alipokuwa sasa hivi au hatofikia. Ushaona, kwa maana bado mpaka sasa hivi yupo chini ya mtu ambaye anamuongoza, hawezi kujisimamia yeye mwenyewe kama yeye mwenyewe huyo Rayvanny. Ushaelewa?
Kwani kuwa chini ya mtu inaweza kufanya wewe usiweze kufikia mafanikio?
Ah, ukiwa chini ya mtu unajua unaongozwa, unasaidiwa na unapewa big up kubwa na mtu ambaye anakusaidia wewe, tofauti na mtu anajipambania. Yaani kwa mfano useme nitoke kidogo kwenye muziki, kutoka kwenye hali halisi ya maisha. Kuna sisi Waswahili, afu utakuta kuna Waarabu hapa nchini kwetu. Wale Waarabu utakuta mtu anatumia hela sababu yake. Hajaanza sababu baba yake hajaanza kutumia na za kwake ambazo amewekewa hajaanza kutumia, lakini anaanza kutumia hela sababu za babu yake, ambayo huyu mtu atakuwa na hela nyingi zaidi. Ne.
Nikizungumza hivi nasema ndo kama Rayvanny alivyo hapa WCB anatumia hela za ambazo za management yake, hawezi kujitumia hela za kwake mwenyewe ambazo ametafuta yeye mwenyewe kama Harmonize anavyofanya. Unajua Harmonize amepambania mwenyewe muziki wake mpaka sasa anajisimamia mwenyewe, yani kila kitu anachoshughulika nacho kutoka hela ya mfukoni kwake. Yani hela anatoa mfukoni mwake ndo afanye mambo yake mwenyewe. Sasa Rayvanny huwezi kumfananisha na Harmonize ambaye anajitegemea. Yaani Rayvanny sasa yupo kwa wazazi wake, kwa mama yake na baba yake. Yeah, yani ya ndo kama hivyo.
Ah bwana. Ama unatafuta uchawa ndugu yangu?
Ah, so chawa, mimi nakwambia wewe unataka kunioje ndo mimi nakwambia kitu halisi ninachokijua. Yeah, so chawa. Yeah.
Unaweza kuwa unataka uchawa.
Hamna, hapana ndugu yangu, sio kweli.
Ama ndugu yake wa Mtwara.
Ah, hapana, mimi na Harmonize tofauti, hataki kabila tofauti.
Ah, wewe wa Mtwara.
Hamna, sio kweli, mimi nataka kabila tofauti. Ya, mimi Mzaramo, yeye Makonde. Anaweza kaona lakini mimi nasema kitu ambacho kipo, kitu kipo kiuhalisia, watu wengi wanakielewa. Ya, ndo hivyo yani. Yeah.
Wanasema wimbo wa albamu ya Harmonize na ngoma zake anazitoa hivi karibuni zinabuma.
Sijakuelewa?
Wanasema albamu ya Harmonize na nyimbo anazozitoa hivi karibuni huwa zinabuma.
Ah, kubuma kwa hiyo muziki upo karibu katika muziki ipo kawaida. Lakini kuna kubuma mara ya kwanza, afu mara ya pili unaweza ukatoa ngoma kali zaidi ya pale ikasambaa. Kwani Diamond kabuma mara ngapi? Kashatoa ngoma ngapi zimebuma, lakini baadaye kuja anatoa ngoma nzuri kidogo, watu wanazisikiliza, wanazielewa ya. Kwa maana Harmonize kavile akishagundua hapa nimefanya kosa, anaweza kujirekebisha yeye mwenyewe akaitatua ile kosa. Kwani ngoma za ngapi ambazo za Harmonize ambayo Harmonize akachukua ngoma yake moja ukasawa yani ya zamani ukapambanisha na sasa hivi ya Diamond mpya, lakini ya Diamond ndo na hamna ngoma huko.
Ah bwana.
Ah, hiyo ipo nakwambia.
Kweli bwana, ushabiki tu.
Ah, hiyo ipo kweli nakwambia ndugu yangu.
Kweli kuna nyimbo ya Diamond ambayo Harmonize ana ngoma ambayo kweli unaweza kuona Diamond hamna kitu.
Eh, ipo. Yaani ukikaa kabisa kusikiliza kabisa. Yaani kusema mashairi kabisa kwamba hii ngoma ya Harmonize anaimba vizuri, kitu kinaeleweka. Yaani kitu kasikiliza na kila rika, kitu kasikiliza na kila jamii, yani mzunguko wa jamii kiufupi yani.
Kwani Diamond hana nyimbo ambayo inasikilizwa na kila rika?
Ah, Diamond ujue Diamond kila msikiliza, lakini kila msikiliza lakini kwa kujificha. Ah, sibiki kabisa nyimbo ya Diamond.
Muziki biashara ndugu yangu.
Ah, sawa muziki biashara, lakini biashara yenyewe yangine unaifanya vipi? Ushaona?
Nyimbo za Diamond za mwanzoni kwani zilikuwaje? Kipindi hicho Diamond ana nani? Si kwa ndo alikuwa anaingia kwenye game.
Ah, Diamond unajua hakuwa ni kwenye game kwa anatoa ngoma safi. Mimi ndo ndipanga kwambia Diamond kwa mkubali kipindi anatoka anatoa ngoma safi, unaelewa? Lakini kile kadi siku inavyozidi kwenda Diamond anazidi kubadilika. Yaani hizo ngoma anazitoa sasa sijajua kuishwa kwa mashairi ama ni fikra au ni vipi. Ushaona? Sababu ngoma za sasa hivi tofauti na zamani. Za zamani ukipiga ngoma za zamani na za sasa hivi ukipiga huwezi kusikiza za sasa hivi, utasikiza za zamani. Mimi na uhakika huo asilimia zote. Ushaelewa?
Watu wanakuambia vijana wa Bongo wanamchukia Diamond kwa sababu ametusua kuliko vijana wote Tanzania.
Ah, hiyo kumchukia mtu kwa sababu ametusua, hiyo itakuwa chuki binafsi. Hiyo itakuwa chuki binafsi sababu utakuwa upende maendeleo ya mwenzio na itakuwa sio kitu kizuri. Kabeni upende maendeleo ya mwenzio ili leo upate zaidi ya yeye. Ushaona? Kwa sababu mtu mwenzako ashafanikiwa, leo inabidi upambane kama Harmonize, kama Diamond kafanikiwa kipindi kwa WCB, Harmonize alifanya show moja na Diamond, nakumbuka hadi alilia Harmonize. Ushaona? Lakini kapambana kama Diamond mpaka sasa hivi katoka kwenye lebo ya WCB kafunga lebo yake, madi afikie yule mtu na azidi kupita pale alipo Diamond kwa sasa hivi. Yeah, sasa ukisema
Wewe unamchukia Diamond.
Naam, Diamond kumchukia?
Wewe unamchukia Diamond. Unamchukia.
Ah, siwezi kusema kumchukia kwa sababu hapana, kwa sababu mimi mwenyewe Harmonize nimemjua kupitia Diamond.
Katusua mwanangu.
Kwa sababu ya Diamond nisingemjua Harmonize. Siwezi kumchukia Diamond kwa sababu Diamond mwenyewe alikuwa msanii wangu pendwa zaidi kipindi hiko. Alikuwa msanii.
Wabongo inasemekana kwamba kuna kawaida kwamba kumshusha mmoja mmoja apandishwe, lakini sio kuwa support wote mradi wawe juu.
Ah, hiyo kweli ipo. Lazima mmoja ashushwe, mmoja apandishwe. Lakini kwa upande mwingine inaweza kuwasapotiwa wote. Kwa mfano kwa
Wewe iko wapi hapo? Mmoja ashuke mwingine apande ama vipi?
mimi nataka wote wapande. Wote wapande kwa sababu utakuwa ni mziki mzuri, utakuwa unafanya kazi nzuri natumaini. Tofauti na sasa hivi Diamond anatoa ngoma mimi kwa sababu ngoma yake sijaielewa. Kwa sababu akitoa ngoma kali, Harmonize akitoa ngoma kali, of course ndo kwa ngoma zote za wawili. Mtu akiniuliza hapa nani mkali, sema hapa mimi nitasema nitaumiza kichwa kwa sasa hivi kumfikia nani mkali. Hata mtu mmoja akitoa ngoma mbaya, huyu akitoa ngoma mzuri, anakuwa jibu rahisi tu. Bwana huyu mzuri, huyu mbaya. Ushaona?
Sasa kwa Diamond kusema namchukia, hiyo ndio sio kweli. Simchukii Diamond, yeye anachukia ngoma zake za sasa hivi anazitoa. Yeah, ndio maana napenda ngoma za Harmonize. Yeah. Ndio hiyo.
Harmonize amfikii Rayvanny?
Harmonize hawezi kumfikia Rayvanny. Ah, hapana, Harmonize
Wanasikia hapo, simama hapo hapo. Ana amfikii kweli?
Harmonize na Rayvanny usiwalinganishe. Ushaona? Yaani hapo kama ukimlinganisha Harmonize na Diamond, mimi nitakusupport. Lakini sio Harmonize na Rayvanny, kwa sababu Rayvanny bado mtoto mdogo kama nilivyowaambia hapo mwanzo. Yaani Rayvanny bado analelewa na wazazi wake. Harmonize kishatoka kwenye familia ya wazazi wake, anajitegemea mwenyewe kimaisha. Ushaelewa? Yaani Harmonize apambana mwenyewe kama yeye mwenyewe. Sasa Harmonize usimlinganishe
Harmonize kafulia, hana hela sasa hivi.
Sasa kusema na yeye hujai kwenda kwake kumfuatilia akaunti yake na shilingi ngapi. Mimi siwezi kumwambia Harmonize ana hela, sababu kila siku tunaenda tunamuona mitandaoni kama watu wafuatiliaji, mimi naona kwenye magazeti ana tabu, anaishi vizuri, ana enjoy na kula bata. Siwezi nikasema Harmonize hana hela sasa hivi, sio kweli. Nitakuwa ni mnafiki. Yeah.
Neno moja kwa Harmonize unamwambiaje?
Harmonize nampa big up sana, nampa hongera zake na namwambia aendelee kupambania muziki wake kadri siku zinazozidi kwenda. Ya, asishuke chini, Mungu atamzidishia, kwa sababu wanasema jitihada za mtu binafsi ndo faida yake mwenyewe. Kwa sababu akiendelea kujitahidi atapata faida na mafanikio mazuri mbeleni.
Yeah. Na mzungu sasa hivi.
Kawaida. Sasa ndio maana nakwambia muziki wa Harmonize sasa hivi ni wa Afrika na dunia nzima. Kwa maana akiimba Kiingereza, mwache anaga kuimba Kiingereza, sababu kama hivyo ana mzungu, mzungu hawezi kumwimbia Kimakonde akamuelewa. Sababu amwimbe Kiingereza ili amuelewe ndugu yangu. Yeah.
Bwana, shukrani sana. Bwana ni mmoja kati ya mdau shabiki. Unataka kupiga naye story, maoni yako yako vipi kuhusiana na wasanii wa muziki wa Bongo Flava ambao wanafanya vizuri? Kwa hiyo unaweza ukadondosha comment yako hapo tuweze kuona sawa zaidi. Asante.